Okay, twende Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5. Tutasoma mstari wa 16 hadi wa 18. Wathesalonike mlango wa 5 mstari wa 16 hadi wa 18. Anasema, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Shukuruni kwa nini? Sasa hapa ndo shida inapokujaga. Wengine wakifiwa wanamshukuru Mungu. Sasa ingekuwa ni nzuri kama wanataka huyu aliyekufa aondoke. Yaani kama hutaki aondoke, kwa nini unamshukuru Mungu sababu ya huyo mtu amekufa? Kama hamtaki tena. Angalia katekeleza, kwa kweli namshukuru Mungu, nalitukuza nalibariki jina lake. Asante, majuzi tu nimefiwa na baba yangu, kwa kweli nambariki Mungu. Wewe ibilisi wahedi. Maana yake nini? Maana mistari inatumika vibaya hii. Na wengine wanaenda msibani, mtu analia kwa sababu amefiwa, alafu aambie usilie, unamkufuru Mungu. Wewe mshenzi nini? Wewe Mungu ndo ameweka hisia za uchungu na za furaha na za kulia. Mimi nimefiwa, nimeondokewa, alafu naambia nikilia namkufuru Mungu. Kwa hiyo Yesu alipofika kwenye kaburi la Lazaro alafu akalia kwa sababu ya Lazaro, alikuwa anamkufuru Mungu. Najua lugha yangu haibariki sana. Yesu ni Bwana. Na kwa wale wanashangaa anasema mshenzi iko kwenye Wakolosai 3 mstari wa 11. Nenda kasome, iko washenzi wapo. Ama muamini. Wakolosai 3:11. Mtu asome, maana niondoe pepo la dini. Hamna mtu kwenye Wakolosai 3:11. Biblia hamna. Biblia ya Kiswahili chapu.
Inasema hapo hapana Myunani wala Myahudi,
Hapana Myunani wala Myahudi.
kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi.
Kutairiwa wala kutokutairiwa. Mgeni wala mshenzi. Kwa hiyo mshenzi iko kwenye Biblia. Tunaendelea. Si nataka muwe na amani. Kwa hiyo tunachozungumza ni anasema mshukuruni. Kwenye tafsiri ya neno anasema hivi, shukuruni kwa kila jambo, kwa maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu kwa ajili yenu katika Kristo Yesu. Alafu Biblia Habari Njema anasema na kuwa na shukrani katika kila hali. Sasa huyu amepatia kuwa na nini? Na shukrani katika kila hali. Hayo ndiyo anayotaka Mungu kwenu katika kuungana kwenu na Kristo Yesu. Anasema kwamba unatakiwa uwe na shukrani katika kila hali. Sawa? Lakini pia hata ungerudi kuwa na shukrani katika kila jambo, bado pia kama una ufahamu sahihi utaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa? Kwa hiyo anasema mapenzi ya Mungu ni mimi na wewe kuwa na shukrani kwenye kila hali na kwenye kila jambo. Na anasema hiyo ndivyo ilivyo kwa watu ambao wameungana na Kristo, kwa watu ambao wako ndani ya Kristo, kwa watu ambao Kristo yuko ndani yao na wao wako ndani ya Kristo. Anasema unatakiwa umshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa kila hali. Sasa tunashukuru nini? Nikipita barabarani nikagongwa na gari, kiatu kikaruka upande wa pili, Kalio moja likaenda huku na kisigino kikaenda kule. Kwa hiyo kama tunamshukuru nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nikwambie kitu, tutaangalia muda sio mrefu. Kama wewe sio mtu wa shukrani, utasota sana, utateseka sana, utachapika sana, utaharibu sana, utatibua sana, utakoroga sana, utakwama, na mwisho wa siku. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kwa hiyo anasema shukuruni kwa kila jambo, shukuruni kwa kila hali, katika kila hali shukuruni.
Sasa nataka nikupeleke mahali nikupe msingi ambao ukiuzingatia utakusababisha, yani ni kanuni, nikwambie, ni kanuni ambayo ukiizingatia moja itakukumbusha siku zote, na mbili itakufanya uwe na shukrani siku zote. Usipozingatia hiyo kanuni lazima ulikoroge. Na nikwambie kitu kingine, changamoto zipo, zitaendelea kuwepo. Kwa hiyo kama uliamini kwamba kwa kuwa sasa umeokoka na kwa kuwa sasa uko kwenye neema na kwa kuwa sasa sijui uko kwenye nini, kwamba changamoto hamna, wewe hujazaliwa bado. Si ndio? Ama sieleweki? Mbona mmekaa kimya namna hiyo kama Sikiliza. Bwana Yesu anapiga story moja. Anazungumzia watu wa aina mbili. Anazungumzia mmoja amejenga nyumba yake kwenye mwamba na mwingine amejenga nyumba yake kwenye mchanga. Si ndio? Alafu ukisoma ile story, nyumba zote mbili zilipigwa na dhoruba, mafuriko. Napenda anavyoanza, anasema when the storms or the storm came. When. Sasa Kiswahili haina when, mimi sijui nini. Unasemaje when? Maana hakusema if. When maana yake ni kwamba lazima dhoruba ije, ni swala hata la muda. Kama sio leo ni wiki ijayo. Kama sio wiki ijayo ni mwezi ujao. Kama sio mwezi ujao ni mwaka ujao. Kama sio mwaka ujao, yani dhoruba itakuja tu. Lakini anasema aliyejengwa kwenye mwamba hakutikisika, aliyejengwa kwenye mchanga akasambaratika. Tofauti ya kwenye mwamba nini? Ni yule ambaye anasikia neno na analifanyia kazi, na tofauti ya kwenye mchanga nini? Ni yule ambaye anasikia neno afanyii kazi. Sasa kuna wengine wanajidanganya. Nakumbuka miaka mingi iliyopita, mingi mingi, 2012, ninadaiwa bili, ilikuwa nadaiwa 3,400,000 kwenye gazeti la Msema Kweli, kwenye redio Upendo, kwenye redio Baraka na kwenye redio nini inaitwa Top Radio, kwamba tumefika karibu na kulipa bili, yani mwishoni. Alafu nina mpendwa mtumishi niko naye nyumbani kwangu, usiku uliopita hajalala. Kwa nini? Kwa sababu mtoto wake anadaiwa ada 120,000. Kwa hiyo amekosa usingizi. Najaribu kumuongelesha jamaa changamko la moyo alipo. Nikamwambia ndugu, tufanye hivi, tubadilishane vichwa. Nipe hiyo changamoto yako ya 120,000, mimi nikupe ya 3,400,000. Akasema mtumishi, bakia na ya kwako na mimi nitabakia na ya kwangu. Maana saa nyingine kuna wengine mnatengeneza dhana kwenye vichwa kwamba watu hawapitii changamoto. Ngoja nikwambie kitu, labda mtaelezwa baadaye. Sikumbuki, nadhani Jumapili kama 4 zimepita, 4 ya, nadhani 4. Tukiwa tunafanya ibada ya Mbezi Park. Nimeamka Jumapili asubuhi, najaribu kufanya maombi, hali nakuta haijakaa sawa. Baadaye Roho ananiambia ingia chumbani. Naingia chumbani nakuta mke wangu anamalizia kuongea na simu. Namuuliza nini? Anasema bosi wangu amenifukuza kazi. Nilikuja kusimama mbele yenu hamkujua kama mke wangu alikuwa amefukuzwa kazi. Sasa atawaelezea kilichofuata ni nini, sio juu yangu. By the way, bado yuko kazini. Kwa hiyo sasa mnavyoona mtu amesimama, sio lazima nilie jamani wapendwa, riko sokoto, msokoto, msokoto, yo. Nisaidieni eti. Kwa hiyo nachotaka kusema ni watu wote tunapitia nini? Kasheshe. Nilikuja Jumapili nikasimama nikahudumu, hakuna hata mmoja aliyejua. Na alibakia amefukuzwa kazi kwa muda gani? Haikuvuka dakika 10.
Amen.
Ilikuwaje? Utasikia mwenyewe kutoka kwake. Mimi sitaki kuzungumza haya. Hivi vitu ni very simple. Anasema kasheshe lazima ifanye nini? Ije. Sasa anaanza kutupa ufunguo wa namna ya kudili na kasheshe. Anasema katika kila jambo. Kwa nini anakuambia katika kila jambo umshukuru Mungu? Ama katika kila hali? Maana anasema wewe uko ndani ya Kristo ama umeunganika na Kristo. Unajua maana ya kuunganika na Kristo? Maana yake nini?
Maana yake ni kwamba wewe umeunganika na Mungu. Popote unapokwenda Mungu anakwenda. Kasheshe yote unayoingia na Mungu naye anaingia. Na kasome Biblia yako. Kila mara wana wa Israeli walipokuwa na Mungu walishinda. Nakumbuka story moja akamwambia ingieni mkachukue Kanaani, alafu akamgomea. My favorite story. Pelelezi 12 zimeenda, 10 wakarudi wakasema walichokisema wao. Wawili wakasema kile ambacho Mungu alisema. Na nampenda Mungu yani. Wale wapelelezi 10 wakawakatia hapo hapo. I wish kama ingerudi kwenye kanisa leo. Okay, tuendelee. Lakini baada ya kuona wale wapelelezi 10 wamekufa, taifa zima la Israeli likapaniki. Likamwambia Musa, unajua nini? Tumemkosea Mungu, tumetenda dhambi kwa kukataa kuingia. Kwa hiyo sisi tunaenda kuingia. Mungu akamwambia Musa, waambie wasiende, mimi sipo katikati yao, watagongwa, watapigwa. Jamaa wakabisha wakaenda. Unajua kilichotokea? Walikula kibano ambacho hawajawahi kuona. Sasa wewe umeungana na Mungu. Na anasema katika kila jambo, angalia, napenda Biblia Baba Njema anasema, na kuwa na shukrani katika kila hali, mstari wa 18, Wathesalonike wa kwanza 5:18. Hayo ndiyo anayotaka Mungu kwenu, ama mapenzi ya Mungu kwenu katika kuungana kwenu na Kristo. Kwa hiyo kwa kuwa umeungana na Kristo, maana yake ni kwamba popote unapokwenda wewe na Kristo amefanya nini? Amekwenda. Lakini kumbuka ndani ya Kristo ambaye ameungana na wewe, utimilifu wote wa Mungu unakaa ndani yake. Kwa hiyo ina maana masaa 24 na mahali popote unapokwenda uko na utimilifu wote wa Mungu. Na kwa maana hiyo habari ya kushindwa haipo.
Amen.
Sijasikika? No, kwenye Agano la Kale ilikuwa Mungu akisema yuko pamoja na wewe ndio imetoka. Yaani yeye ndo anabadilisha mchezo. Hata maadui walikuwa wanajua. Mbona kama hamtaki tena? Kwa hiyo unatakiwa ushukuru nini? Kwamba Mungu asante, pamoja na kwamba nimeingia kwenye hii kasheshe, kwa kuwa uko na mimi, najua matokeo yatakavyokuwa.
Amen.
Sasa swali langu ni moja, wewe unakumbuka ukiingia kwenye kasheshe? Ama ndo umeshampigia Esther na Stefano na Mahamudu na kila kitu unachokijua wewe? Umeshakuja na mipango elfu ya kukutoa. Hivi wewe unakumbuka kwamba huyu Mungu muumba wa mbingu na nchi yuko na wewe? Kwamba ulivyotumbukia naye ametumbukia na wewe? Na kama yuko na wewe unajua matokeo yanavyotakiwa kuwa? Je, kuonyesha matokeo yanavyotakiwa kuwa. Tenda Wakorintho wa pili mlango wa pili. Mstari wa 14. Ngoja nisome kwenye tafsiri ya neno. Wakorintho wa pili mlango wa 12 mstari wa sorry, Wakorintho wa pili mlango wa pili mstari wa 14. Anasema lakini Mungu ashukuriwe, yeye ambaye siku zote, hebu sema siku zote. Okay, siku zote wangapi wanajua sio siku chache? Tukisema siku zote ameacha ngapi? Kwa anasema lakini Mungu ashukuriwe yeye ambaye siku zote hutufanya tuandamane kwa ushindi tukiwa ndani ya Kristo. Maana yake tumeungana na nani? Na Kristo. Tuko sawa? Maana ukiona ndani ya Kristo maana yake umeungana na Kristo. Kwa anasema kwa kuwa wewe umeungana na Kristo, kwa kuwa Kristo yuko ndani mwako na wewe uko ndani ya Kristo, anasema siku zote Mungu anakufanya wewe uandamane kwa ushindi. Siku zote maisha yako yatakuwa ni maisha yaliyojaa maandamano ya ushindi.
Amen.
Hiyo mnaelewa maana yake? Na wewe nilivyoonaga huu mstari mwaka 2009 nikafanyaga maamuzi kwamba huu mstari ni kweli. Ndio mnasikia nasema miaka na miaka, muingize Huruma Gadi kwenye kasheshe ya aina yoyote, mshindi ni mmoja tu, na huyo mshindi ni Huruma Gadi. I don't care ibilisi anafanya nini, I don't care dunia nzima inafanya nini, mshindi mwisho wa siku atakayetoka hapo kijogoo ambaye amesimama ni Huruma Gadi tu. Hakuna kitu takataka nyingine yoyote. Kwa sababu gani? Niko ndani ya Kristo, nimeungana na Kristo, na kwa sababu hiyo siku zote Mungu ananifanya niandamane kwa ushindi.
Amen.
Okay, wengine hamnielewi. Ngoja niwape story yangu ambayo ni favorite, naipenda.
Mwaka 2009 wakati nakomaa na huu mstari, mama naye mimba ikaharibika. Pruchu. Kabla hapo lakini Mungu alikuwa amenipa mstari wa kusimamia kwamba Simoni, Simoni, shetani ameomba kuwapepeta kama ngano, lakini nimekuombea wewe imani yako isishindwe. Utakaponirudia waimarishe na wenzio. Kwa hiyo tukaenda. Mara nyingine tena ya pili ikatokea. Nakumbuka siku hiyo nashangilia tu, mnasema hamna hapa kijogoni mmoja tu. Siku zote anajamanisha kwa ushindi. Siku hiyo natoka niko kwenye taxi, natoka airport narudi kwa nimetoka South Africa. Ibilisi akanitobozea akasema okay. Siku zote kwa ushindi. Mara hizo ushindi uko wapi? Nimekaa tu kwenye taxi na ikabidi ndani mwangu niegemee nimuulize Roho Mtakatifu, mwambie umesikia hoja za jamaa? Anauliza ushindi uko wapi? Mara mbili zote nimelamba mchanga. Unajua kitu alimjibu? Akaambia mwambie umeitunza imani. Kwa hiyo na mimi nikamgokea ibilisi nikamwambia oya, nimeitunza imani. Unajua baada ya hapo maybe tufunge uzazi, tuendelee. Niongea haraka sana. Wangapi wanajua ninachokizungumza? Kwamba mwisho wa siku kama imani, kwa sababu na huku ndiko kushinda kuushindako nini? Ulimwengu. Kwa hiyo kama anakuandamanisha kwa ushindi siku zote kwa kuwa umeungana na Kristo, maana yake ni kwamba uko katika nini? Imani. Je, unakubaliana na huo mstari kwamba changamoto yote unayoingia, kitu cha kwanza ukiingia kwenye kasheshe yote, je, unaona kwamba umetoka ng'ambo ya pili ukiwa bado ni mshindi? Ama ukiingia kwenye nda unaona kwamba umekuja kukumaliza? Maana kuna wengine kama Wachaga wa kijijini vile, yewi yewomi, Mungu wangu nimekwisha eti ula yui kitu. Ama ukiingia unasema okay, fursa nyingine ya kutengeneza ushuhuda, nikitoka ng'ambo ya pili nitakapowaeleza watu watajua Mungu wangu ni mwaminifu, kwamba yuko na mimi siku zote, uniandamanisha kwa ushindi. Je, unaona ni fursa ya ushuhuda ama unasema yeu ndo nimekwisha? Wengine hawathubutu kusema hivyo. Wanasema mwalimu, nikisema ibilisi atanisikia. Tulitaka akusikie. Bwana Yesu asifiwe. Okay, nakumbuka zamani, zamani sana. Kwa wale wanaokumbuka mpira. Zamani hizo nilikuwa mshabiki wa Simba. Alafu Simba ikafanyaga makosa, ikamsajili mchezaji aliyekuwa wa Yanga, kipenzi cha Yanga, anaitwa Method Mogela. Alafu tukacheza hapa Dar es Salaam, Method Mogela kwa akili yake anajua yeye, baada ya kutoka half time, akachukua mpira akaweka kwenye kwapa wakatoka. Wangapi wanajua tulishindwa? Tulishindwa. Pointi zikaondoka. Sasa Wakristo wengi sana wana hiyo tabia, mambo yakiwa magumu anatia mpira kwa pani anaondoka. Wangapi wanajua ukishatoka uwanjani fursa ya wewe kushinda haipo tena? Bora ungebakia ucheze hata kama umeshindwa, kuna uwezekano mambo yakageuka. Mpaka hamtaki tena. Ngoja lete story nyingine. Mwaka 99 nilikuwa nakaa Sinza ile kule nyuma ya Meeda. Niko na rafiki yangu mmoja anaitwa Matasu. Tunaangalia mpira finali ya inaitwa nini, Euro nini Champions League. Kwa hiyo tumekaa hapo sebleni, Manchester ametunguliwa goli moja. Tumeenda dakika ya sijui ya 88 sijui 89, jamaa yangu akaamua kwenda kulala. Sema hamna kitu. Na mimi nimekaa sina hasara. Tushafungwa sasa. Yeye angalia tu kuna hasara gani kwani? Tumeshafungwa. Tukakaa sijui dakika 90 ngwa tukasawazisha. Dakika moja baadaye ngwa goli la pili. Nikaacha kabisa kwanza mpaka mpira uishe. Alafu nikaenda nikamuita jamaa, nikaambia tumeshinda, akakataa katu katu. Nikaambia njoo uone. Kwa hiyo alipokuja akakuta Manchester wanashangilia, naye akaanza kushangilia lakini hajaona. Kwa hiyo ni bora angebakia angeona yani. Sasa Wakristo mara ngapi tunaingia, Biblia imeshasema siku zote Mungu anatuandamanisha kwa nini? Kwa ushindi. Wangapi mko tayari kusimama mpaka mwisho?
Biblia inasema mkiisha kufanya yote kusimama basi. Wangapi wako tayari kusimama mpaka mwisho? Kwenye mchezo wa ngumi tunaita kutupa taulo. Wangapi wanajua maana ya kutupa taulo? Kutupa taulo maana yake ni kwamba una bondia anapigana, lakini una kocha wake. Kwa hiyo kocha anaona bondia yake ameelemewa. Kwa hiyo akitaka kusimamisha anachukua ile taulo ambayo anamfutia futia jamaa jasho, anaitupa kwenye ulingo. Ikitua tu anayesimamia anasimamisha mechi. Maana ni kwamba huyu boxer amezidiwa, kwa hiyo anaona atakufa lakini hataki kuacha. Kwa hiyo inabidi meneja yake kocha amsaidie, anatupa taulo hapo pwa. Bwana yaishe. Sasa nikuulize, wewe umetupa taulo mara ngapi? Na sababu iliyokufanya ukatupa taulo ni kwa sababu umesahau kwamba kwa kuwa wewe umeunganishwa, umekuwa kitu kimoja na Kristo, siku zote ni wajibu wa Mungu kukuandamanisha kwa ushindi. Ndio maana unatakiwa ushukuru tangu mwanzo umeingia kwenye kasheshe. Sio kwa sababu ya kasheshe, kwamba Mungu yuko pamoja na wewe na kwamba siku zote anakuandamanisha kwa ushindi. Kwa hiyo unajua katika hili utashinda kama vile ambalo ulishinda lile lililopita.
Amen.
Ama uko na nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona mnajikagua kagua, ngoja niwaachie kidogo. Nasema mkiisha kufanya yote kusimama basi.
Simameni.
Sasa najua haya mambo ni tough, lakini lazima uamini hivyo. Ngoja nikwambie, mwaka 2014 wajamaa wakaamua kwenda kunishtaki mahakama kuu kwa sababu ya kile wanazojua wao. Neni Mungu akanipa mstari wa kusimamia. Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 6. Akasema usiogope, usiwaogope hao jamaa, mimi ndiye ninayekwenda na wewe. Kwenye Biblia ya Kiingereza anasema, Kiswahili chake kigumu, I will never fail thee. Sitakuacha ushindwe wala sitakuacha. Kwa hiyo ndo mstari ambao nilisimama nao 2014, 15, 16, 17, 18, 19 mpaka mwezi wa 5. Mara zote nakwambia katika huo mchakato wote, huwezi amini tangu tumeanza ile kesi, kila sijui kuna pingamizi la awali tukiweka, kila kitu tunachokifanya tulikuwa tunashindwa mwanzo mwisho. Kila jaji anaingia ni kama vile ana visa na Huruma Gadi. Nakumbuka mpaka jaji mmoja akaongea kwa hasira kabisa. Akasema na mbele ya wanasheria wengine. Akasema wewe si Mchaga? Nikamwambia ndio. Akasema hivi mtu akitoka huku Dar es Salaam kwa Wazaramo akaja kununua ardhi kule kwenu Uchagani atapata? Nikamwambia hawezi kupata, ardhi imejaa. Akasema kwa nini wewe una uhalali wa kuja kununua ardhi kwa Wazaramo Dar es Salaam? Hii ardhi sio ya kwako, waachie wenzio. Nikamwambia jaji, unafanya maamuzi kwa kuangalia makabila siku hizi. Ilikuwa varangati hapo ndani, mwanasheria wote na wanamuogopaga huyo jaji, anaogopa hata na jaji mkuu. Hapakutosha hapo ndani. Nikamwambia jaji, nitakwambia kitu kimoja. Yeye anang'aniza tukapatana nje. Nikamwambia nje sipatani, nasimama na hii ngoma, na kwa kuwa wewe ni jaji, ukiamua, ukiweza kuthibitisha nimeshindwa, wala sikati rufaa. Unajua mwisho wa siku nikashinda zaidi ya kushinda.
Amen.
Kwa hiyo uko tayari kusimama kiasi gani? Je, unatambua kwamba yuko na wewe ama unaona uko mwenyewe? Maana hii ndio shida ya watu wengi. Unapita kwenye kasheshe afu unasahau, unaona uko mwenyewe. Na ndio maana kwa sababu ya kujiona uko mwenyewe unakuwa huna shukrani. Mbona kama hamtaki tena? Sisemi mimi nimefika, lakini walau nimeanza safari. Kama nilikuwa naenda Mbeya, walau nimeanza safari, niko Kimara Baruti. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo haleluya nimepiga hatua yani. Najua mtegemea mtasema niko Morogoro, hapana, niko Kimara Baruti. Sasa imagine kama mimi niko Kimara Baruti, wewe uko wapi? Na wewe ndo kwanza umechukua maji unaenda bafuni kuoga. Okay, si lazima ujikumbushe muda wote kwamba unajua nini? Ya nimeingia kwenye hii changamoto, lakini kwa kuwa nimeungana na Kristo, Mungu yuko pamoja nami. Na kwa sababu hiyo ninajua kwamba ninajua kwamba ninajua siku zote huwa anaendamanisha kwa nini? Kwa ushindi. Kwa hiyo hata hili nitatoka. Sijui nitatokaje, lakini nitatoka. Na hamna kitu nakipenda kama hicho cha kuingia kwenye kasheshe alafu uone utatokezaje. Huwa na enjoy, yani nimeshakutana na hizo hayo matukio mara kibao, yani nasikia, yani ikitokea hivyo na mate ananijaa mdomoni, yani kwa nimeona nyama yani. Yani nasema yani Mungu sijui unachomokea wapi hapa. Baada ya kwanza Yokosoko mosi. Kerendende. Bwana u sehemu yangu. Sasa tena nikwambia nataka kuonyesha kitu, alafu nimenogewa. Twende Marko. Nikwambia nataka kuonyesha kanuni ambayo utaisimamia siku zote, ambayo itakutoa. Marko mlango wa 4. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana lakini ama tuelewani? Shukrani na nguvu ambayo imepitiliza yani. Sema muda umeisha. Muda umeisha. Kwani nyie mnajua nilikuwa nataka kuzungumza kiasi gani? Twende Marko 4:24 hadi 25. Bwana Yesu anaongea. Anasema akawaambia, angalieni msikialo. Angalieni?
Msikialo.
Hebu muulize jirani yako, wewe unasikia nini? Akae kuambia nasikia feni. Anasema akawaambia, angalieni msikialo, kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa, na tena mtazidishiwa. Kwa maana mwenye kitu atafanya nini? Atapewa, naye asiye na nini? Na kitu, hata kile alichonacho atafanya nini? Atanyang'anywa. Sasa hapa nataka tusikilize. Ukinisikiliza hapo ukaelewa hii kitu, maisha yako yamebadilika milele. Usipoelewa hii, utabakia hapo hapo ulipo. Kusikia kwako kutaamua upate nini. Vitu vinatokana na wewe kusikia. Kwa hiyo unasikiliza nini? Si unaye Adamu yuko bustani ya Eden, anaambiwa matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usifanye nini? Usile. Siku utakayokula utakufa hakika. Then baadaye anatengenezwa Eva. Adamu anamfanyia briefing, anamuelezea, anambia sasa wewe mama umekuja kwenye hii bustani. Sisi hii sio ya kwetu, ni ya Mungu. Tumepewa kukaa bure huku, lakini kuna masharti. Sharti ni kwamba ule mti pale tusile. Mama anasema nimekusoma. Mama anazurura, anakutana na Ibilisi. Ibilisi anambia hapo vipi? Mama anasema ingekuwa poa kama tungekuwa hatujakatazwa. Kwa hiyo mama anakula. Alafu anachukua tunda anampa na mmewe. Mme wake naye anakula. Mungu anakuja. Anasema Adamu uko wapi? Adamu anasema chemba. Kwa nini? Sina nguo. Anamwambia nani amekwambia? Angalieni msikialo. Nani amekwambia? Alafu anauliza, je, umekula matunda ya mti ambao nilikuagiza usile? Adamu kama mwanadamu anawahi kabla ya kwanza, anasema ni huyu mwanamke uliyenipa. Usingenipa huyu mwanamke tusingekuwa kwenye hii kasheshe. Mungu anasema okay. Alafu mwanamke anauliza wewe vipi? Anasema ni nyoka. Usingeweka nyoka kwenye hii bustani tusingekuwa na kasheshe. Mungu hakutaka hata kumuuliza nyoka, maana yake Ibilisi ni muongo tangu mwanzo. Kwa hiyo anajua majibu atakayopata. Kwa hiyo anaanza na Ibilisi, anaambia wewe kuanzia leo utatembea kwa tumbo. Kwa hiyo kabla hapo Ibilisi alikuwa anatembea nini? Kwa miguu yake. Ndio anaambia utatembea kwa tumbo kuanzia leo hii. Kwa tumbo utakwenda. Others una sababu gani ya kumwambia anayetembea kwa tumbo kwamba utakwenda kwa tumbo? Ni akili kidogo tu inahitaji kuunganisha. Ibilisi ajibu. Mzee wa kiburi huyu, yaani anajua alichokifanya yani. Anatoa jicho tu. Alafu Mungu anamgeukia Adamu. Anamwambia kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kosa la Adamu nini? Kosa la Eva nini? Kwa hiyo Eva amesikiliza sauti ya Ibilisi, Sawa? Wazo lilikuja. Alafu na yeye akafungua mdomo akaongea na nani? Na Adamu. Kwa hiyo Adamu akasikiza sauti ya nani? Ya mwanadamu. Kwa hiyo maana yake ni Ibilisi atakuletea wazo linalokwenda kinyume na kile ambacho Mungu amesema. Akiona haumuelewi atakuletea mwanadamu ili aje akupashe vizuri. Kwa hiyo utaletewa message ile ile lakini safari na mwanadamu. Sasa swali langu ni hili, wewe unamsikiliza nani? Unatathmini maisha yako mwenyewe, usio na haraka. Maamuzi yako, maamuzi ya mwaka huu, maana tunataka kuingia kwenye shukrani. Maamuzi ya mwaka huu 2019 uliyofanya, umeyafanya ukimsikiliza nani? Shetani ambaye alizungumza kwa wazo, ama akazungumza na wewe kupitia mwanadamu, ama umemsikiliza Mungu ambaye Mungu naye atakuletea wazo, akiona umuelewe anakuletea nani? Mwanadamu. Wewe unamsikiliza nani? Maana Bwana Yesu anasema lile unalolisikia ndio litaamua upewe nini. Adamu alipomsikia Mungu likamfanya nini? Likasababisha akakaa ndani ya bustani ya Eden, akawa anakula kwa raha mstarehe. Aliposikiliza wazo la Eva akatolewa kwenye bustani ya nini? Ya Eden, akaekwa nje kwenye ardhi ambayo imelaaniwa. Sasa twende. Kwa nini Ibilisi aliweza kumrubuni Adamu ama Eva? Kwa sababu ya hii kanuni tunayozungumza hapa. Sikiliza tena. Akawaambia, angalieni msikialo, kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa, na tena fanya nini? Mtazidishiwa. Kwa maana mwenye kitu atafanya nini? Atapewa. Sema mwenye kitu atapewa. Naye asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Turudie tena. Kwa maana mwenye kitu atapewa, naye asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Unajua maana yake mpendwa? Maana yake ni hii. Eva na Adamu wamekaa pale, Ibilisi anakuja anasema, okay, sikiliza, nyie mmepungukiwa. Mungu anajua mkila matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya mtakuwa kama yeye, mkijua mema na mabaya. Kwa maana anasema kwamba hivyo mlivyo navyo ambavyo Mungu amewapa, amewaumba katika sura na mfano wake, amewapa kutawala kila kitu, haitoshi. Itaanza kutosha tu utakapokuwa una ujuzi wa mema na mabaya kama Mungu. Itaanza kutosha tu ukiwa katika level ya Mungu. Kwa hiyo mlichonacho sasa hivi hakitoshi. Nimekaa kimya sana. Kwa hiyo hawa jamaa wana maamuzi ya kufanya. Sasa kwa kuwa Eva na Adamu inavyoonekana walikuwa hawajaridhika. Sasa sijui kama ni Eva alianzisha ama ni Adamu alianzisha, lakini nikiangalia zaidi yule aliyekuwa wa kwanza kula tunda. Jamani, muite Ibilisi majina yote lakini usimuite mjinga. Kama umeaminia uzima, hawezi kukuletea shaka ya kuhusu uzima. Atakuletea shaka kwenye mshiko na kadhalika. Kwa hiyo kaa anamuona Eva amekaa na Adamu, anamwambia dadi, wewe unakubali kweli kuwa chini ya mwingine? Kila siku unapangiwa pangiwa tu hapa. Wewe uone kwamba ungekuwa ndo una maamuzi ya mwisho mambo yangeenda vizuri. Kweli dadi unakubali? Leo kafanye hivi, kesho kafanye hivi. Dadi kweli? Okay, naona imekaribia ukweli sana, tuache hiyo. Lakini wangapi wanapata picha? Ndivyo ilivyoanzia hivyo. Kwa hiyo kuna wazo lilikuwa linazunguka ndani ya kichwa cha Eva. Naam? Mbona kama hamtaki? Listen, nendeni kwenye huduma, zungukeni kwenye huduma. Uone mama mchungaji anafanya nini. Mwenyekiti wa kina mama, yeye ndo mwenyekiti wa vijana, ndiye mlezi wa kwaya, yeye ndio, yani wana kila kitu. Angalia huduma ngapi zimekufa kwa sababu ya hiyo. Na kama mama ameitwa, baba amekuwa msaidizi, angalia kina baba wanavuruga kiasi gani.
Haka kwa ugonjwa akakuanza leo. Kwa hiyo anasema angalieni msikialo. Kwa hiyo kwa kuwa Adamu na Eva walikuwa wanaona wana upungufu, walipoletewa wazo la kwamba yes, mkipata hii mtakuwa mmekamilika, wakakubali. Kwa lugha nyingine Biblia iko anaambia kwamba inalipa zaidi mkijitegemea wenyewe kuliko mkiwa chini ya. Kwa hiyo jamaa wakachekecha wakaona yes. Kwa hiyo Adamu akaangalia kushoto na kulia akaamua kujitegemea mwenyewe. Lakini maneno yaliyofuata baada ya Mungu kuja hakutegemea kuyasikia. Akamwambia kuanzia leo hii kwa kazi ngumu utakula. Hamna free tena. Na by the way kwenye hii bustani hukai tena. Rudi kule kwenye mimba na mbigiri. Kaa namuona Adamu anamwangalia mke wake, si nilikwambia? Kwa nini ulikubali? Na anasema angalieni msikialo. Kwa hiyo maana yake nini? Anasema mwenye kitu atazidishiwa tele, naye asiye na kitu hata kile kidogo alichonacho atanyang'anywa. Sasa zingatia, ukisoma Warumi 14:14 anasema najua tena nimehakikishwa sana katika Bwana Yesu hakuna kitu kilicho najisi kwa asili yake, lakini kwake yeye akionaye kile kitu kuwa najisi, basi kwake mtu huyo kitu hicho kimekuwa nini? Najisi. Kwa hiyo ina maana kama nina shilingi 10,000, si ndio? Na hela niliyokuwa nataka niwe na shilingi milioni 2, alafu nikaanza kuona 10,000 sio kitu, nikaanza kuangalia shilingi 1,990,000 ambayo sina, mazungumzo yangu yanakuwaje? Nitazungumza kama mtu mwenye kitu ama nitazungumza kama mtu asiye na kitu? Kwa hiyo ndio maana Yesu anasema hata kile kidogo alichonacho kinaondoka. Kwa hiyo Adamu na Eva wakapoteza hayo madaraka walikuwa wanaona ni kidogo, hayo maisha ya bustani ya Eden ambayo walikuwa wanaona ni kidogo hayatoshi, wakafanya nini? Kama anamuona Adamu vile, kwa kazi ngumu utakula. Niliongea Arusha, bado naendelea kuongea kwa upendo. Kuwa na sugu kwenye mikono sio sifa, inaonyesha jinsi ambavyo unaishi maisha ya laana. Sugu zilianza kuota baada ya laana. Wananiita sugu, wananiita sugu. Sugu sio sifa. Tumefikaje? Okay, tuko kwenye Biblia. Kwa hiyo kazi ya Ibilisi ni kuja kukudanganya akwambie ulichonacho hakitoshi. Na kwa maana hiyo fanya nini? Lalamika. Ikiwezekana asi. Mwasi Mungu. Shapiga story ya jamaa tulikuwa nilianza naye kati ya tulianza nao huduma 2011. Wakati amekuja anakuja kunieleza kilichotokea. Jamaa ameokoka vizuri. Alikuwa anasali kanisa, mpaka leo anasali hilo kanisa huko somewhere. Kwa kuwa ameona hela haitoshi. Kwa hiyo akashawishiwa na Ibilisi na huyo mwanadamu alizungumza naye, mpendwa katika Bwana, akaenda kwa mganga wa kienyeji Iringa. Nini? Angalia usikialo. Kwa akaenda kwa mganga wa kienyeji, akapewa dawa. Akaambiwa dawa hii ili ifanye kazi unaitumia, unatia kwenye maji, ukishatia kwenye maji unaoga. Lakini masharti yake lazima ukaogee kwenye makutano ya barabara saa 1 kamili usiku. Kwa mpendwa anataka kutoka kimaisha. Akachukua dawa yake, akakoroga kwenye maji, akaenda kwenye junction. Vipi tena? Najaribu kukumbuka kule Gongo la Mboto kuna sehemu inaitwa Mombasa, inaitwa wapi? Mombasa, ndo anakaa mitaa ya huko. Kwa hiyo jamaa akachukua maji yake, ilipofika saa 1 na ndoo yake, kaenda na kibukta chake katikati ya barabara akapiga ndoo. Mpendwa katika Bwana akapiga kindoo ndani. Akavua nguo. Kwa hiyo magari yanakuja yanapiga taa. Kama unaona madereva vile. Alipata hela hakupata? Angalieni. Ibilisi hawezi kudanganya mpaka akuonyeshe kwamba hauna.
Na anaanzaje kuonyesha hauna? Akishagundua kwamba midomo yako haina shukrani, anakusikiliza tu. Sema huyu huyu wa kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nikuulize. Ngoja tupige hatua. Si kumbuka niliwaambia kama tunaenda Mbeya mimi nimefika wapi? Kimara Baruti, oh haleluya, si ndio? Katika ile eneo mimi nimeshikwa kwa miaka mingi sana kwenye ile eneo. Na sikujua kama nimeshikwa. Ngoja nikuonyeshe mchezo unavyokwenda. Unaletewa watu 10 waombee, wagonjwa wahudumie. 9 wanapona. Alafu mmoja haponi. Unachukua kamera yako, unaelekeza wapi? Kwa 9 kwenye ushuhuda. Unaelekeza wapi? Kwa mmoja. Kwa nini? Hakupona. Kwa hiyo mnaanzia hapo. Mnajadili we. Alafu inatokea fursa wiki ijayo. Wanakuja 10 tena. Mnahudumia. Wanapona 7, watatu hawajapona. Kamera inaenda wapi? Kwa 7. Tunapeleka wapi? Kwa watatu. Mnaanza kujadili we. Next wiki ijayo wanakuja tena 10. Ukihudumia wanapona watatu, 7 hawaponi. Kamera inaelekea wapi? Kwenye 7. Na muda wote huo ibilisi anakusaidia. Akija anakuambia sikiliza, wewe unamjua Alfu Lukau? Kwa Alfu Lukau wanatembea wote, wanapona wote, watu wanafufuka. Unamjua TB Joshua? Mungu yuko kule, hapa hamna Mungu hapa. Kuna shida hapa. Kwa hiyo mnajadili. Nawaeleza live experience. Sio ya kutunga, natunga. Natunga. Sio ya kutunga hii live. Ndio wale ambao niko Kimara Baruti. Kwa hiyo mnajadili, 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 mnajadili. Alafu wakati huo kumbuka mko kwenye maombi. Vipofu waone, viziwi wasikie, mabubu wazungumze, viwete watembee. Mnapiga maombi ya nguvu, wetu watu mnakamata, unapiga iya, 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 iya. Mkimaliza hapo mkipumzika. Lakini kwa ile kazi yote mlifanya kwenye ukumbi wa maombi, mnafanya nini? Mnaikancel yote pi. Alafu mnatafuta shetani. Kuna mahali utakuja na mbinu zote, tumfunge mkuu wa anga, tumfunge mkuu wa kitongoji, tumfunge, yani everything. Ngoma haiendi. Mbona mnacheka mnajua? Huh? Alafu akiona kama mnataka kushtuka anabadilisha. Mbona kwa wengine wana hela, alafu anakuja mtu na ushuhuda wa uongo. Anaingia. Anasema kwa fulani, acha wewe. Mimi naumwa mwaka 2009. No, 2011. Niko na mpendwa. Tulikuwa naye lini hapa? Christmas. Mzee wangu yule. Alinitoka akaniacha kwenye huduma, akaenda kwenye huduma nyingine. Huduma moja ya bwana mmoja yuko ameshakufa sasa hivi. Ndio jamaa ametoka Marekani viwango. Kwa akaenda, baada ya mwezi mchungaji akaja kunisalimia nyumbani. Haya, akaniambia aise, kwa yule jamaa ni kiboko. Yaani jamaa anaonyeshwa na Mungu kwamba kwa fulani kuna milioni 16. Anaenda anahudumia pale anapata milioni 16, anaenda kule milioni 20. Alafu akamalizia akasema sijui kwenye hii huduma kuna nuksi gani. Sijui kuna mkosi gani. Wangapi wanajua sasa wewe ndio kiongozi, haikuachi vizuri sana. Yaani nakumbuka alivyoondoka kama nimenyeshewa na mvua yani. Nimekaa hapo sebuleni, TV haiangaliki, yani kichwa kinafanya hivi. Roho akaniambia usisikilize, kumbuka angalieni. Akasema usisikilize hiyo. Wewe fuata kile ambacho nakuonyesha, fuata kile ambacho nakwambia. Kuhusu hao watu wewe wachana nayo. Alafu akaniambia hivi, utasikia muda sio mrefu. Basi nikakaa naangalia. Mwezi mmoja baadaye kwenye gazeti la Habari Leo, nabii na mchungaji wake wametiwa ndani ya Oysterbay kwa sababu wametapeli. Ha? Nasoma. Baada hapo namtafuta mchungaji vipi, hasa nishatoka kule, ile sio bwana. Angalia. Na ananielewa.
Tunaelewana tuelewane? Muulize mwenzio, unasikia nini? Unasikiliza jambo gani? Unamsikiliza nani?